Naam, hii ambao unasikiza ni Amka na Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 27 za mwezi wa 6 2026, ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Na ilikuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Uvira na Fizi, Minembwe alionekana kuwa tulivu, FARDC na wazalendo kuendelea kuchukua ngome zilikuwa namilikiwa na magaidi wa M23. Kwa upande wa Uvira, mwaka mmoja tangu apoteze maisha hayati Rukubeta, kamanda ambaye alipambana kwa ajili ya kutetea raia pamoja na nchi ikiwemo pia na mali za raia. Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaipeleka Rwanda mahakama ya kihalifu ya ICC. Pia Kinshasa, muungano wa CPC wakubaliana kubadilisha katiba huku wakipingana na SECO pamoja na upinzani wa C64. Ituri, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na MONUSCO kwa pamoja kurejesha amani ya kudumu. Matangazo hayo kunasikiza pia kupitia Mutula FM huko maeneo ya Shabunda, na vilevile usikose kushiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo, ambako utakuwa unafanya jambo la maana kuendelea kusaidiana na wazalendo pia na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na vilevile usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako yanazidi kunindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Minembwe ambako hali yaonekana kuanza kuwa tulivu, FARDC na wazalendo kuendelea kudhibiti ngome za magaidi wa M23. Baada ya mapigano ambayo yanazidi kuendelea huko Minembwe kwa sasa, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado wanaendeleza ubabe kwa kuendelea kuzichukua ngome ambazo zilikuwa hapo awali mikononi mwa magaidi wa M23. Kwa mfano, jinsi unavyotizama, hii ni moja kati ya ngome nzito na ngome kubwa ambayo hapo awali ilikuwa mikononi mwa magaidi wa M23. Ngome hii iliwachukua takriban siku nzima kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ibu pamoja na Serpent Noir pia wakishirikiana na Waza Waza kuweza kuwafukuza hapa magaidi wa M23 na ngome hii kuangukia mikononi mwa wazalendo. Kwa sasa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo licha ya kupoteza wiki iliyopita baadhi ya maeneo, wameweza tena kurejea upya na kuendelea kuchukua maeneo yote ambayo yalikuwa mikononi mwa magaidi wa M23. Kwa sasa Twirwaneho Red Tabara wamejikuta wakiwa porini huku wakitangatanga na kujaribu kuanzisha mashambulizi kwa lengo la kuingia tena Minembwe kuwafukuza majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini imekuwa bila mafanikio yoyote.
Tukirudi jijini Uvira, ni mwaka mmoja tangu apoteze maisha hayati Rukumeta, na hivyo siku ya jana kulikuwa ni kumbukumbu ya kukumbukwa kwake. Bega zaidi, Rafael Roshiseko ana taarifa kutoka katika hayo maeneo.
Tangu tariki 26 ya mwezi wa sita mwaka 2025 hadi leo tariki 26 ya mwezi wa sita mwaka 2026, imetimu sasa ni mwaka mmoja tangu afariki kiongozi jemadari aliyekuwa mzalendo wa kundi la MPDAC aliyefariki katika maeneo ya Kageregere aitwaye Biriho Rukumeta Pierre. Huyu alionekana katika ujasiri mkubwa kupambana magaidi wa M23 katika maeneo yote ya milima ya juu, maeneo ya Kageregere na penginepo ambapo alipambana magaidi au M23. Alifariki tangu tariki 14 ya mwezi wa sita mwaka 2025 huko Kageregere katika mapambano makubwa kati ya magaidi wa M23 Red Tabara Gumino Twirwaneho, ambapo mapambano hayo yalifanya jasiri huyo na kiongozi wa wazalendo wa kundi la MPDAC Rukumeta Pierre Biriho kufariki katika maeneo hayo ya Kageregere, ambapo alitolewa huko na kuletwa kwenye hospitali kuu ya Uvira hata vilevile Burundi, ambapo aliaga maisha yake ya siku za mwisho. Sherehe zimegubikwa hii ya tariki 26 mwezi wa sita mwaka 2026 kwenye maeneo ya Kihaya, ambapo viongozi mbalimbali wazalendo walikuja kukumbuka kiongozi wa wazalendo ambaye alifanya vizuri katika mapambano hayo. Viongozi wa kizalendo ambao walionekana katika sherehe hiyo mkiwemo Mamadu Meshaki na vilevile James Fyeka Adui na mengine wa jenerali, ambapo waliwakilishwa na wengine viongozi wao. Katika sherehe hiyo vilevile walipata fursa ya kupeleka maua katika kaburi la hayati Rukumeta Pierre Biriho ambaye aliyefilia nchi kwa kupambana magaidi wa M23 katika maeneo ya Kageregere. Hii imeonekana kwamba kwa upande wa viongozi wa kundi la MPDAC, Bwana Yohana Kasholobozi akiwa kiongozi ama coordinateur wa mouvement MPDAC ambayo komanda force alikuwa Rukumeta Pierre na kwa sasa alishakuwa ni Omari na Mutaga. Yohana Kasholobozi katika mbele ya waandishi wa habari alisema katika lugha ya Kifaransa kwamba yao wanaendelea tu na hali ya kupambana na magaidi na kupingana na adui yote ule ambaye atakaleta usalama mdogo mashariki mwa Kongo. Upande wake Bwana Metre Tuye Kaindo ambaye ni kiongozi wa Charge Antifraude katika mji wa Uvira alionyesha umuhimu wa kuonekana katika sherehe hiyo, ambaye alisema kwamba anakuja kukumbuka roho ya hayati Rukumeta Pierre ambaye alikuwa kama vile kielelezo kwa wazalendo wengine ambao wamewaomba vile vile waendeleshe na waige mfano wa Rukumeta Pierre ambaye alifilia nchi kwa kupambana magaidi wa M23 katika maeneo ya shamba la mapambano. Na kuomba endelea kufata ripoti hii na vile vile ufate mahojiano ya Bwana Yohana Kasholobozi katika lugha ya Kifaransa vile vile na Bwana Metre Tuye Kaendo Francois katika lugha ya Kiswahili ambapo alipojibu maswali ya waandishi habari.
Mimi ni Maitre Tuye Kaindo Francois, wananiita Homme d'Uvira.
Tunakuona huko kwenye makaburi ya hayati Rukumeta Pierre, tuambie umekuja kufanya nini?
Nashukuru kwa swali bwana mtangazaji. Unajua siku ya leo ni kumbukumbu ya marehemu hayati Rukumeta, na mimi nilikuwa wakereketwa ambao walifikisha familia hii kwenye ikulu la jimbo la Kusini, na leo nimepita siku ngapi, nimepata kibarua kama watasherekea au watakumbuka hii siku ya leo. Na mimi kama mtoto wa Uvira, kama mmoja wa serikali, singeacha kufika. Ndio maana niko hapa ili tushirikiane na wengine wa ndugu familia na ambao jeshi ambalo alikuwa akiongoza ambao leo linakuwa linaongozwa na General na Mutaga, tulikuja kumshindikiza ili sherehe ipite vizuri.
Umetoa nini kama ujumbe wako mbele ya watu wote na mbele ya wale makamanda wengine?
Kwa wakamanda wetu sisi raia ya Uvira na Kongo nzima tunawapenda, tunawaomba waendelee kujifunga pamoja, wapendane, wazungumze mkimoja, ili kesho tunaweza kupata hata bahati nasibu mmoja wao akakuwa kungazi za juu. Njoo maombi yetu na njoo kitu kinaweza kutufurahisha kesho. Kwa sisi wakaaji Lazima tuwaheshimu. Unajua wenzetu wanafanya kazi ngumu, wanajitolea. Ni kujiuliza kwako wewe, mimi tunafanya nini? Tuache kuwasengenya vibaya, tulete mashauri ili kundi zao ziendelee. Ni kundi zinatufaa kwa Kongo, hata rais anawapenda na government yetu ya Kivu Kusini nawapenda, hata sisi wenyewe. Ndio maana na mimi nimefika kwa kuonyesha kama tuna upendo nyuma yao.
Maître Tuye, tunakushukuru.
Ni mimi nakushukuru bwana mtangazaji. Kama hutaweza mimi nisichange.
Bonjour. Pourquoi? Unaweza sema na français.
Bonjour, monsieur le journaliste.
Vous pouvez vous présenter?
C'est Maître Yohana, le vice-président du mouvement MPDAC, dirigé aujourd'hui par le général Omar Namutaga Monisco.
Une année déjà depuis la mort du feu général Rukumeta, vous avez préparé quoi aujourd'hui?
Oui, chers journalistes, nous vous disons qu'il y a déjà une année que le général qui dirigeait le mouvement du MPDAC, monsieur le défunt Rukumeta Birio Pierre, qui nous a laissé en date du 14 juin de ce mois en 2025. Et là, nous avons suggéré comme mouvement de préparer une cérémonie que nous sommes en train de nous rappeler le bienfait de notre voyant combattant qui est tombé sur le champ de front, Rukumeta Birio Pierre. Et c'est pourquoi toute la population d'Uvira et d'autres territoires sont ici pour cette cérémonie.
Na baada ya taarifa hizo kutoka Fizi, Minembwe, Mwenga, Itombwe pamoja na Uvira, tuingie moja kwa moja jijini Kinshasa ambako DRC yaipeleka Rwanda kwenye mahakama ya kihalifu. Nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwakilishwa na mawakili wenye kubobea na wenye uweledi na uwezo mkubwa katika masuala ya kisheria wameweza hiyo tarehe 26 kupeleka rasmi barua ya kuishtaki Rwanda kwenye mahakama ya The Hague nchini Uholanzi, mahakama ya kihalifu duniani ambako Rwanda na Kongo wote ni wanamemba. Hatua hiyo imekuja baada ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na taarifa za kijasusi. Miaka 3 iliyopita, serikali ya Kongo iliweza kukusanya ushahidi wa kila namna na hivyo kuchukua hatua hiyo kuipeleka Rwanda kwenye mahakama ya kihalifu ili iende kujibu mashtaka ya uvamizi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kesi hii ilianza kama mtani, kwa sasa inaonekana kuchukua nafasi nyingine na mambo huenda yakabadilika na kuwa magumu zaidi kwa rais wa Rwanda Paul Kagame pamoja na serikali yake. Kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Patrick Muyaya, msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia waziri wa mawasiliano pamoja na vyombo vya habari, alikuwepo wakati mawakili wenye uweledi na ubobezi mkubwa katika masuala ya sheria wakisoma taarifa hiyo kwa vyombo vya habari pamoja na kuitaarifu jamii ya kimataifa pamoja na jamii ya kitaifa. Hatua hii ni muhimu sana kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maana inakwenda kufungua ukurasa mpya wa kutafuta amani ya kudumu kote mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na endapo Rwanda itakutwa na hatia, basi utakuwa ni mwisho mbaya kwa serikali ya Rwanda ambayo inaongozwa na Bwana Paul Kagame. Kwa upande wa serikali ya DRC wako vizuri, wamejipanga kwa miaka 3, wana ushahidi na kila kitu, mateka, silaha ambazo zimeandikwa kwa nembo za RDF, ikiwemo pia viatu vya kijeshi na nguo za kijeshi, zote zikiwa zinaandikwa RDF ikimaanisha jeshi la Rwanda. Mengi na zaidi kutoka jijini Kinshasa.
La République démocratique du Congo a, en ce jour du 26 juin 2026, déposé devant la Cour internationale de justice une requête introductive d'instance contre la République du Rwanda. Par cette saisine, la République démocratique du Congo exerce un droit que lui confère et reconnaît le droit international. Celui de soumettre à la Cour un différend portant sur l'interprétation L'application et l'exécution de plusieurs conventions internationales auxquelles les deux États sont parties, notamment la Convention pour la prévention et la répression du crime de génocide, la Convention internationale sur l'élimination de toutes les formes de discrimination raciale, la Convention sur l'élimination de toutes les formes de discrimination à l'égard des femmes et la Convention contre la torture. La requête expose les faits et les moyens de droit sur lesquels la République démocratique du Congo fonde ses prétentions. Elle demande à la Cour de constater la responsabilité internationale de la République du Rwanda pour les violations alléguées des obligations qui lui incombent en vertu de ces instruments conventionnels. Conformément au droit international, il appartiendra désormais à la Cour, dans le respect du principe du contradictoire et des garanties d'une bonne administration de la justice, de connaître de cette affaire et de statuer sur les demandes qui lui sont soumises. La République démocratique du Congo demeure profondément attachée au règlement pacifique des différends, conformément à l'article 2, paragraphe 3 et l'article 33 de la Charte des Nations Unies. En saisissant la Cour, la République démocratique du Congo réaffirme sa confiance dans les institutions judiciaires internationales et dans la primauté du droit comme fondement des relations entre États. Cette procédure s'inscrit dans l'exercice légitime des voies de recours prévues par le droit international afin que les responsabilités soient établies, que les violations alléguées fassent l'objet d'un examen juridictionnel indépendant et que les conséquences juridiques qui en découlent soient déterminées conformément au droit. Le gouvernement de la République démocratique du Congo respectera pleinement la procédure devant la Cour et s'abstiendra de tout commentaire susceptible d'interférer avec le bon déroulement de l'instance. Il continuera à défendre avec rigueur et dans le respect du droit les intérêts de l'État congolais et les droits des victimes. La République démocratique du Congo réaffirme sa conviction que la justice internationale constitue un instrument essentiel de paix, de responsabilité et de prévention de violations les plus graves du droit international. Je vous remercie.
Tukibaki huko huko jijini Kinshasa, muungano mpya Coalition des Patriotes pour le Changement wamekataa katukatu kukubaliana na muungano wa C64 ambao unaongozwa na Bwana Martin Fayulu, Delly Sesanga, Jean-Marc Kabund pamoja na wanasiasa wengine kupinga mabadiliko ya katiba. Muungano huu mpya wa upinzani wao wako tayari kukubaliana na rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja na serikali kwa ajili ya mabadiliko ya katiba. Huko nazidi kusikiliza matangazo yetu ya asubuhi ya Amka na Baraka1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vilevile unasikiliza matangazo haya kupitia redio Mutula FM huko maeneo ya Shabunda. Kikubwa ni kuendelea kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV. Tuko Facebook pia pamoja na TikTok. Unapo like na kufollow page zetu, na hivyo itakufanya kuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Matangazo yetu unafuata ukiwa uko Australia, ukiwa uko Canada, USA, Europe, Central pamoja na East Africa. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dieudonné Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letetia, Da Asha, Da Awen, Akisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakei kutoka Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajabu kutoka Afrika Kusini, Yahaya Huseni kutoka Dar es Salaam, wakiwa wako wanaisikiliza Baraka1 TV. Na baada ya matangazo hayo kutoka jijini Kinshasa ambako serikali DRC imeweza kuishtaki serikali ya Rwanda kwenye mahakama ya kihalifu Lahe huko The Hague, na pia upinzani mpya waundwa kwa ajili ya kupinga upinzani uliotangulia C64 ambao wanakataa mabadiliko ya katiba. Upinzani huu wa CPC wao wako tayari kuungana na serikali kwa ajili ya kuweza kubadili katiba. Hayo akiwa yako yanaendelea, Waumini wa kanisa Katolika waingia barabarani kwa kupinga maamuzi ya CENCO ya kukataa mabadiliko ya katiba. Tuingie mkoani Ituri ambako FARDC na MONUSCO kwa pamoja kurejesha amani ya kudumu. Baada ya kuweza kutawazwa rasmi na kupewa ofisi rasmi kama mkuu wa mkoa mpya, Meja Jenerali wa Mulumba ameweza kufanya ziara ya kwanza kwa kutembea katika maeneo mbalimbali ambayo yanamilikiwa na majeshi ya Umoja wa Mataifa maarufu kama MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ziara hiyo ilianzia kwenye hospitali na pia kwenda kutoa heshima kwa wanajeshi wa MONUSCO ambao walipoteza maisha kwenye uwanja wa mapigano dhidi ya wahalifu, na vilevile kuhitaji jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa imara zaidi na kuzungumzia masuala yanayoendelea na ugonjwa wa Ebola huko mkoani Ituri, na vilevile kutaka raia wa Ituri kuweza kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kurejesha amani ya kudumu. Kutoka mkoani Ituri, huyu hapa Meja Jenerali Mulumba.
Tout commence au centre conjoint de coordination des opérations. Autour de la table, le gouverneur militaire, le chef des bureaux de la MONUSCO et le haut commandant de FARDC et de la mission onusienne. Objectif: affiner le stratégie pour le retour de la paix de la province conformément à la vision du chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Après ce briefing fermé, le chef de l'exécutif provincial a fait le tour de contingent.
Governor of Ituri. Present arms!
D'abord chez les Indonésiens, puis à l'hôpital des Marocains avant de chuter chez les Bangladais. Sur place, le général-major Gabi Kasongo Mulumba a déposé une gerbe de fleurs en mémoire de casques bleus tombés sur le champ d'honneur.
Mon engagement demeure indéfectible pour travailler ensemble avec les partenaires au service de la paix. Et je demande à tous les Ituriens qu'ils viennent qu'on travaille main dans la main pour chercher à créer les conditions favorables au retour de la paix durable.
Mais la sécurité n'était pas le seul enjeu de cette journée. Face à la presse, le gouverneur militaire a également endossé sa casquette de sensibilisateur face à la maladie à virus Ebola.
Si la population fait cette lutte son affaire, nous avons quelques jours pour bouter dehors ce maudit virus d'Ebola. Là, je compte plus sur les relais communautaires, les leaders communautaires. Et là, mon message est clair, respectons toutes les mesures barrières et l'Ebola sera bouté dehors.
Notons qu'en renforçant ses partenariats avec la MONUSCO, l'autorité provinciale joue sa double carte, pacifier la région et sécuriser la santé publique. Un double défi crucial pour l'avenir de l'Ituri conformément aux orientations du chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Huo ndio mwisho wa matangazo yetu asubuhi hii ya leo kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Kikubwa ni kuendelea kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV.